Kichwa kinaniuma mimi sasa hivi, Mheshimiwa Spika.
Sikufahamu mheshimiwa.
Nimekuta chupa sijui na dawa hapa kwenye kiti changu kwa ghafla. Sasa hii jambo kidogo limeshtua mimi. Sijui kaiwe kanani hapa. Na kichwa kishaanza kuniuma mimi. Wataka mwongozo wako.
Nafikiri ungewapata au sergeant yoyote anayehusika aiondoshe tu hiyo chupa.
Ya dua na kichwa kinaanza kuniuma sasa hivi kutoka kugusa.
Haya basi.
Mheshimiwa Spika, mambo makubwa haya. Niliinuka sana.
Mheshimiwa, naomba ulize swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, MV Maendeleo iko Cherezeni Mombasa sasa hivi, na tuliambiwa miezi mitatu, na kazi yake ilikwenda kusafisha injini, lakini imechukua muda karibu mwaka. Na gharama tunataka kiasi gani? Gharama meli ile, kwa gharama zile nafikiri serikali inabebeshwa mzigo mzito na inaweza kununua meli mpya. Mfano hayo imetokea katika meli ya Jitihada, ilitengenezwa kwa bilioni 1 na meli za bilioni 1 haiwezi kufika. Gharama zile unaweza kununua meli mpya. Kwa nini serikali isifikirie gharama meli ile ya kutengeza maendeleo kule Cherezoni Mombasa wakanunua meli mpya? Kipi kilichokubwa? Serikali inabebeshwa mzigo ambao hauelekei. Lakini pili, kuna meli hii ya mafuta iliyokuja juzi, nasikia nayo ina matatizo mapya.
Mheshimiwa, naomba uangalie swala lililoko kwenye order paper na swali lako la nyongeza, lakini kwa sababu wizara ndio hiyo hiyo, naomba nimpe Mheshimiwa Waziri hiyo nafasi ya kujibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, napenda kuchukua nafasi hii kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu, mwakilishi wa wananchi jimbo la Paje, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Jumla gharama ambazo zitatumika katika matengenezo makubwa ya meli ile ni jumla USA dola milioni 1,300,000. Nataka kumtoa wasiwasi kwamba dola milioni 1,300,000 huwezi kupata meli kubwa kama ile ya Maendeleo, na ndio maana sisi tunajua kwa umuhimu wake meli ambayo inaweza kuchukua mzigo wa zaidi ya tani 600, basi tumeona kwamba tuitengeneze ile meli, na nataka kumtoa wasiwasi. Ni karibuni tu, yani jana alikuwa mkurugenzi mwendeshaji wetu wa shirika la meli alikuwa Mombasa kwenda kupokea vifaa hivyo, na karibuni hivyo vifaa vitaanza kuwekwa, yani generator na engine, na tunategemea meli ile hadi mwisho wa mwezi Aprili itakuwa tayari imeshakamilika. Tulikuwa na changamoto ya fedha ndio maana ikachelewa, lakini namtoa wasiwasi, serikali iko makini katika kuona ile meli inarudi kufanya kazi zake na ina mahitaji makubwa sana katika mwambao huu wa Afrika Mashariki. Na yeye ni shuhuda, juzi tulipokuwa Mtwara walituambia kwamba hii meli itatusaidia sana sisi katika kuchukua saruji ya Dangote. Asante sana Mheshimiwa Spika.